Asanteni kwa kuungana nasi siku hii ya leo, siku muhimu sana kwa wateja wetu wa Tigo Pesa na pia kwa kampuni yetu kwa ujumla. Leo hii tunaadhimisha miaka 10 ya Tigo Pesa. Tigo Pesa inafikisha miaka 10 na ndani ya hii miaka 10 tumekuwa na mageuzi makubwa kutoka Tigo Pesa ilipoanza kama huduma ya kutuma na kupokea pesa. Kama mnakumbuka, miaka 10 ilikuwa ni kutuma na kupokea pesa tu, lakini ndani ya miaka hii 10 tumekuwa na mageuzi makubwa kutoka kuwa huduma hii mpaka huduma ya kamili ya kifedha yenye huduma na bidhaa mbalimbali. Kwa sasa tunaweza kutoa bima, tunatoa mikopo, wateja wetu wanaweza kufanya malipo ya ankara mbalimbali, wanaweza kufanya malipo ya serikali, wanaweza kupokea pesa kutoka nchi zote duniani na pia wanaweza kutuma pesa East Africa. Kwa hiyo kutoka kuwa huduma ndogo ya kutuma na kupokea pesa mpaka kuwa huduma kamili, tumeona ni vyema leo hii tuungane na wateja wetu ili kusherekea mapinduzi haya, kusherekea biashara yetu ilivyokuwa na kwa sasa tunavyohudumia zaidi ya wateja milioni 9. Kwa hiyo toka tumeanza mpaka leo hii tumehudumia wateja zaidi ya milioni 9 kwa hizi huduma mbalimbali, bima, mikopo, kutuma na kupokea pesa, kufanya malipo mbalimbali. Kwa hiyo ni siku muhimu sana kwetu na kwa wateja wetu. Pia imekuwa ni safari ya kuboresha maisha. Kama mnavyofahamu, tunawasikiliza wateja wetu kila siku na tunawapa huduma zinazoendana na maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo ni furaha sana kwetu kwamba tumeweza kufikia hapa na tunaendelea kuwasikiliza wateja wetu na kuwapa hizi huduma zinazoweza kuwapa mageuzi katika maisha yao ya kila siku. Katika hii miaka 10 pia tumeweza kuungana na serikali yetu kuongeza financial inclusion kwa wateja wetu, ujumuishaji wa watu kiuchumi. Kwa hiyo watu zaidi ya milioni 9, na pia Tigo Pesa imeweza kutoa ajira kwa watu mbalimbali, ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja kwa zaidi ya watu 120,000 ambao ni mawakala wetu wanaopatikana nchi nzima. Na mawakala hawa wanaweza kuwasaidia wateja wetu kuweka na kutoa pesa na wanajipatia kipato. Na kwa miaka 10 hii tumeweza kutoa zaidi ya bilioni 692 kama commission kwa hawa watoa huduma, partners wetu, mawakala nchi nzima. Na pia ndani ya miaka hii 10 tumeweza kufanya transactions mbalimbali, na leo hii tunajivunia tunaweza kufanya zaidi ya transaction bilioni 1 na tunazungusha zaidi ya trilioni 27 kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaona ndani ya miaka 10 hii achievement ni very exciting, very big, na tusingeweza kufika hapa bila wateja wetu kuungana nasi na kuendelea kutuamini kuleta huduma stahiki katika maisha yao. Sio tu huduma hizi, na pia tumeweza kuwa miongoni wa pioneers katika kutoa gawio, na tumeweza kutoa zaidi ya bilioni 110 toka Tigo Pesa imeanza kutoa huduma hii mwaka 2014. Kwa kusherehekea miaka 10 ya Tigo Pesa, tumekuja na campaign kuwashukuru wateja wetu kwa kuwa nasi jana, kuwa nasi leo na kuendelea kuwa nasi kesho. Kwa hiyo kampeni hii inaitwa Jana Leo na Kesho, tunaendelea kuwa zaidi ya pesa. So Tigo Pesa inaendelea kuwa zaidi ya pesa jana, leo na kesho, ambayo kila mtu ni mshindi. Kwa hiyo kampeni hii inamwezesha kila mteja wetu kuwa mshindi. Kwa hiyo wateja wetu watapata hadi shilingi 10,000 kwa kufanya transactions mbalimbali, watapata SMS na MB za bure, na pia tutakuwa tuna draw kubwa ambayo itawawezesha watu kuwa mamilionea. Tutakuwa na draw kila wiki, tutakuwa na washindi wa milioni 1 na tutakuwa tuna washindi wa milioni 10 hapo tutapohitimisha promotion yetu hii ambayo itakuwepo kwa wiki 10. Kwa hiyo kila mtu atakayefanya transaction na Tigo Pesa katika kipindi hiki cha maadhimisho ya miaka 10 ya Tigo Pesa atakuwa ni mshindi. Kwa hiyo tumekuwa nanyi jana, tumepiga step kufika hapa tulipo, tunaendelea kuwa nanyi leo na tutaendelea kuwa nanyi kesho. Na tumeweza kuleta huduma mbalimbali za kifedha, lakini tunawahakikishia kwamba tunaendelea kuwasikiliza wateja wetu na kuleta huduma mbalimbali, na tunahakikisha ndani ya miaka 10 ijayo tutaweza kuwa na kila mteja akiwa amejumuisha katika ujumuishaji wa watu kiuchumi au financial included. Kwa sasa hatujafikia hapo, Tumepiga step ndani ya miaka 10, lakini tunataka miaka 10 ijayo kila mteja, kila Mtanzania aweze kuwa financially included kwa huduma mbalimbali tunazoendelea kuwaletea, kuhakikisha tunarahisisha maisha ya kila Mtanzania kila siku.
Katika kusherehekea miaka 10 ya Tigo Pesa, kama Angelika alivyosema awali ni kwamba sherehe hizi kwa kweli tunasherehekea Tigo Pesa na wateja wetu. Tumekuwa na wateja wetu jana, tuko na wateja wetu leo, na tunawahakikishia kwamba tutakuwa nao pamoja kesho. Na hii ikiwa ni kwamba kama ilivyokuwa kawaida yetu, tunawasikiliza wateja na tunawapa kile ambacho wateja wanakitaka ili basi tu kuboresha maisha yao kama tulivyofanya katika kipindi cha miaka 10 tangu tumeingia sokoni. Nafikiri napenda tu kuwakumbusha kwamba Tigo Pesa imekuwa mstari wa mbele sana kuleta mapinduzi kwenye industry hii ya mobile financial services, na kama mtakumbuka kabisa, nikiongelea tu vitu vichache kwamba Tigo Pesa tulikuwa wa kwanza kabisa kuleta huduma ya international money transfer, ambapo unapotuma hela au unapopokea hela, yule ambaye anatuma kule anatuma kwa currency yake na inakuwa converted, wewe unapokea kwa currency yako. Lakini vile vile mtakumbuka kabisa tumeweza kuzindua app ya Tigo Pesa ambayo ina hadhi ya kimataifa kabisa. Nafikiri mtakubaliana na sisi kwamba inapokuja kwenye masuala ya kidijitali, nafikiri app ya Tigo Pesa ni app ambayo ni nzuri ukicompare na app nyingine yoyote ambayo inatoa huduma ambazo zinafanana na Tigo Pesa. Lakini vile vile kingine ni kwamba tumehakikisha kwamba mteja anaweza akajihudumia mwenyewe, kwamba anaweza akareset pin yake mwenyewe, anaweza akarudisha muamala ambao amekosea yeye mwenyewe, na vile vile anaweza akarecover Luku token bila kupiga simu huduma kwa wateja au kwenda sehemu yoyote ile. Anaweza kufanya mambo yote haya yeye mwenyewe. Na recently nafikiri nimeona kwamba tumekuja na huduma ya lipa kwa simu, ambapo mteja anaweza akanunua bidhaa au kulipia huduma, almost huduma yote hapa Tanzania kwa kutumia simu yake. Hivyo basi kumuondolea adha ya kutembea na pesa taslimu, ambapo wote kama mnajua inaweza kuwa na riski ya kupotea, inaweza kuwa na riski ya kuibiwa, unaona. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba unaweza ukafanya malipo, unaweza kufanya manunuzi, unaweza ukalipia bili bila kulazimika kuwa na pesa taslimu au bila kulazimika kwenda sehemu husika kwenda kulipia hiyo bili. Zamani ilikuwa ukitaka kulipa luku lazima ukanunue luku TANESCO. Ukitaka kulipia maji Dawasco lazima ulikuwa uende Dawasco physically ukalipie maji. Sasa hivi luku ikiisha muda wowote ule, hata kama hauko nyumbani ukapigiwa simu kama bana luku imeisha, unalipia pale pale ulipo na umeme unarudi. Kwa hiyo taa zako zinaendelea kuwaka, watoto wanaendelea kufanya homework, na bi mkubwa anaendelea kurekebisha mapishi kama alivyopanga. Kwa hivyo imekuwa ni miaka 10 ya kurahisisha maisha, imekuwa ni miaka 10 ya kuwezesha biashara, imekuwa ni miaka 10 ya kutoa ajira, imekuwa ni miaka 10 ambayo imetulazimisha sisi tuwe wabunifu zaidi ili kuweza kutoa huduma bora zaidi kwa wateja. Imekuwa ni miaka 10 ambayo imetuwezesha sisi kuwa wawazi zaidi kwenye huduma na bidhaa zetu. Kwa hivyo tutaendelea na spirit hiyo hiyo, progress ambayo tumeipata kwa kipindi hiki cha miaka 10. Tunaahidi kwamba tutaendelea na spirit ile ile, tutaendelea kuwasikiliza wateja bado, na tutaendelea kuvumbua vitu vipya vya kwanza sokoni kama ilivyokuwa kawaida yetu. Na kwa kumalizia tu basi tuseme kwamba sherehe bila zawadi inakuwa sio sherehe. Kwa utamaduni wetu sisi sherehe lazima kuwe na zawadi. Sasa basi kwenye kuadhimisha miaka 10 ya Tigo Pesa tutakuwa na promotion ambayo itaenda kwa jumla ya wiki 10.
Promotion hii kila wiki tutakuwa tunapata washindi 10 ambao kila mmoja atashinda milioni 1 kwa wiki 10. Alafu kwenye ile draw kubwa kabisa kwenye ile wiki ya 10 tutakuwa na washindi 10 ambao kila mmoja atashinda milioni 10 10. Kwa maana hiyo basi kuna jumla ya shilingi milioni 200 ambayo ipo, na mteja yoyote wa Tigo Pesa anaweza akawa sehemu ya kushinda fedha hizo. Na mteja anachotakiwa kufanya ni kwamba yeye anatakiwa afanye muamala wowote wa Tigo Pesa. Iwe ni kutuma pesa, iwe ni kulipia bili, iwe ni kununua bidhaa kwa lipa kwa simu, yani muamala wowote, hata kupokea hela kutoka nje na kupokea na kutoa hela benki na kuingiza kwenye akaunti yake ya Tigo Pesa, basi moja kwa moja inakuwa imempa nafasi ya yeye kuwa kwenye nafasi ya kushinda sehemu ya milioni 200 ambayo tumeitenga ikiwa ni sehemu ya sherehe za kuadhimisha miaka 10 ya Tigo Pesa. Kwa hivyo basi tunawasihi wateja wa Tigo Pesa waendelee kutumia huduma zetu kama walivyotumia jana na kama wanavyotumia leo, na tunatarajia kwamba wataendelea kutumia na kesho vile vile.
Safari yetu ya miaka 10 imekuwa na mafanikio mengi sana, na mafanikio mengine ambayo tumeleta uzinduzi duniani kwa mara ya kwanza, ikiwemo huduma ya interoperability ambayo ni kutuma pesa kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine na pesa inaingia moja kwa moja kwenye account ya mteja wa huo mtandao mwingine, kitu ambacho hakikuwepo hapo awali. Hapo awali kutuma pesa kwa mtandao mwingine ilibidi utume pesa na mtu anapokea kama message na anaenda kwa wakala kuitoa. Lakini kwa kuleta interoperability ambayo ni ndani ya Tanzania, kutuma pesa kutoka Tigo Pesa kwenda mtandao wowote ule nchini, na pia kutuma pesa kutoka benki kuja Tigo Pesa na kutoka Tigo Pesa kwenda benki, na pia kutuma pesa nchi nyingine. Kwa hiyo interoperability imewezesha kutuma pesa katika nchi moja kwenda kwa mitandao ya simu na pia mabenki, na pia kutuma pesa kwa nchi nyingine. Kwa hiyo hii ni moja ya first in the world ambayo imetokana na ubunifu na umahiri wa Tigo Pesa, na zikiwemo nyingine kama Tigo Pesa app ambayo ni app nzuri sana na app best katika financial services kwa Tanzania na pia duniani, na tunaendelea kuiboresha, na sio tu kwamba tumekuja na bidhaa na huduma mbalimbali, bali pia tumeweza kuwa recognized among the first in the world kuwa na GSMA certificate. GSMA ni taasisi ambayo inasimamia shughuli za mawasiliano na pia huduma za kifedha, ambayo mnamo mwaka 2018 Tigo Pesa ilikuwa kati ya makampuni ya kwanza duniani kuwa certified kwa hii certification ambayo inaonyesha huduma zetu ni huduma bora, ni huduma ambazo ziko transparent na ni huduma ambazo zina uhakika na pia ni secure kwa wateja wetu. Kwa hiyo ndani ya hii miaka 10 tumekuwa na achievement nyingi sana na kuwa recognized internationally kwamba sisi ni mmoja wa the best players wa mobile money. Imekuwa ni furaha sana kwetu na kwa wateja wetu, na tunaendelea kuwaletea huduma na bidhaa mbalimbali kuhakikisha tunarahisisha maisha yao ya kila siku, jana, leo na kesho.